Ukweli wa story ni kwamba mimi wakati niko mchanga siwezi hata kumove, ni wa kuchukuliwa na kuwekwa sehemu. Mimi nilikuwa siwezi kulala bila redio, na pindi redio inapowashwa ndio naweza nikanyamaza hata kama nilikuwa ninalia. Lakini hata kama nikiwa nimelala, ukija ukizima hiyo redio naweza nikashtuka. Kuku kuna karedio fulani, kulikuwa kuna kitanda fulani hivi cha tenga kimewekwa. Babangu aliniletea, marehemu babangu aliniletea kutoka Nairobi kwa sababu yeye alikuwa ni international driver. Kwa katika safari zake alipita akakibeba kile kitanda changu ambacho kilikuwa kina redio ndani yake. Nilikuwa silali mpaka kiwashwe. Lakini pia katika makuzi yangu bado sikuachana na swala zima la redio. Babu yangu alikuwa ni mwanamuziki. Babu yangu alikuwa mwanamuziki, alikuwa na bendi, alikuwa mkubwa sana, tena alikuwa star. Unajua zamani babu yangu Mzee Kikwete anaweza akawa anaelewa hizi story. Zamani star wa Tanzania nzima mpaka uje kutoboa Tanzania nzima inakuwa shughuli. Yaani ukiwa star wa mkoa wewe tayari bonge la star. Kwa sababu muziki ni kiburudisho kikubwa sana. Hata ukiwa katika sehemu ndogo utatambulika na watu watakuwa mashabiki wako tu. Kwa hiyo mimi babu yangu alikuwa mwanamuziki. Mama yangu naye amelisi hiyo fani ya muziki, ya kupenda muziki kutoka kwa baba yake mzazi. Kwa hivyo pale nyumbani kuanzia asubuhi ni muziki mpaka tunalala. Mamangu alikuwa yani mpaka redio tukisikia haribika inakuja mpya. Lakini redio zenyewe ndio kama ile niloiba pale. Niloiba nyumbani. Kwa safari yangu ya muziki imekwenda hivyo. Sijajua kwa sababu gani nilianza na redio. Na mpaka sasa hivi napoelekea itakuwaje. Safari yangu ya muziki inanipeleka huko. Hii ilikuwa ni story fupi tu kusema kwamba kila binadamu ana fate yake. Nilikuwa mchanga, kilichokuwa kinanipa faraja ni muziki ambao unasikika kwenye radio. Lakini vile vile nilivyokuwa nikaanza kuucheza. Katika kuucheza nikaja nikauimba. Nikapata experience ya kujifunza kuimba kopi za music tofauti tofauti ya Kizungu na ya Kiswahili. Nikawa najitrain bila kujua kisauti, kwa sababu lengo langu ni kuimba nisikike kama wanavyoimba katika redio ninavyosikia. Ukweli ni kwamba sauti huwa inapitia katika kompyuta, inasafishwa. Sio, unaelewa mzee wangu? Sauti inapitia kwenye kompyuta, inasafishwa vizuri. Kuna zile autotune maproducer wanaelewa. Kuna unyama fulani unafanyika mle ndani ya sauti ile. Huwezi kuamini. Mimi nilikuwa najitahidi niimbe kama inavyo sound mle katika ile redio. Kwa ninachokisikia nilikuwa naimba hicho hicho. Nilikuwa najitrain sauti bila kujijua. Nikienda shuleni watu hawajui kama mimi ninafanya muziki. Primary. Ila mpira ulikuwa ni namba moja. Tulikuwa tunaitwa mpaka timu za shule, tunaenda huko tunacheza mipira. Zamani kulikuwa inaitwa Umita Shumta, sijui Umita Shumta, kulikuwa kuna Umita Shumta, tulikuwa tunaenda sisi.